Tuangazie taarifa tofauti hapa, tuelekee kaunti ya Marsabit. Watu wapatao 250,000 katika kaunti hiyo ya Marsabit wanahitaji kwa dharura chakula cha msaada. Mifugo wamefariki kutokana na ukame uliokithiri huku hali hiyo ikizidi kuzorota kutokana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
Mwendo wa kilomita 600 kutoka jiji la Nairobi, tunapata kijiji cha Ileret katika kaunti ya Marsabit. Taswira tunayokumbana nayo ni ya ufukara unaotamausha.
Sasa tulipoteza mifugo karibu yote, kwanza ng'ombe karibu yote, hata mbuzi na kondoo tumepoteza kwa wingi sana. Unaona familia saa hii vile unaona population ya watu hapa, watu hawachungi, hakuna kitu ya kuchunga msituni. Sasa wamerudi town, sasa wanategemea serikali.
Vile mnatuona hapo, sisi wote hatujasoma, watoto ndio tumeanza kusomesha, sisi hatujasoma. Shida ingine maji naye hatuna.
Mara ya mwisho wa tone la mvua kuja hapa ni miaka 3 iliyopita. Wakazi wamekuwa wakitegemea chakula cha msaada huku mifugo waliowapatia hadhi katika jamii wakiangamia. Kaunti ya Marsabit inaongoza miongoni mwa kaunti zilizoathiriwa zaidi na ukame.
You know, this is as a result of climate change. It's an impact of climate change, and we have had successive seasons that have failed. So we have not had rains for a long time. It keeps on being severe, and fatigue sets in also. And that's why all these reinforcement now is required. So in the long run, of course, there are the emergencies that we handle like this, and then there's the issue of resilience building amongst the communities. And I think the government is ready through policies and programs in order to attend to issues of resilience.
Wahisani wamekuwa tumaini la pekee kwa wakazi hawa, wengi wao wakipata mlo mmoja kwa siku. Hivi leo mpango uliofadhiliwa na mradi wa Tuungane Pamoja umeleta matumaini kwamba wakazi hawa watapata kusherehekea sikukuu ya Pasaka kwa kiasi fulani.
We are happy to be supporting the community that is affected at the moment by the drought situation in the country. We know more than 8 counties are severely affected. Almost 23 counties have areas that are affected.
Maombi yao ni kwamba wahisani zaidi watajitokeza na kuyanusuru maisha yao. Ruth Wamboi, Dira ya Magwiji.